Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Alright, kumekuwa na tetesi kuwa mwanamitindo Calisah amekwea pipa mpaka +254 nchini Kenya na kumrithi muimbaji Otile Brown chombo alichokuwa akikimiliki. Hii ni baada ya Vera Sidika na Otile kuachana rasmi wiki kadhaa zilizopita. Hivyo Calisah ameonekana kuanzisha penzi jipya na mwanadada huyo, ingawa alikanusha taarifa hizo kwenye kipindi cha Clouds FM cha You Heard na Sudi Brown na kusema kuwa yupo tu nchini humo kwa ajili ya kazi. Lakini leo Novemba 7 mwaka huu 2018, penzi hilo linaonekana kukolea kati ya wawili hao, na hii ni baada ya Vera Sidika kutumia ukurasa wake wa Instagram na kupost picha na kuonyesha kuwa amemnunulia Calisah gari aina ya Mercedes Benz, na kuandika caption inayosema, huwa anatimiza ahadi siku zote, natumaini umependa gari lako jipya, alafu akamtag Calisah. Lakini mpaka sasa haijajulikana penzi hilo lilianza lini, huku wadau wakisema kuwa huenda ikawa ni kiki tu na watakuwa na project mpya wanafanya pamoja. Je, nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Calisah na mwanadada Vera Sidika kutokea nchini Kenya? Unaweza ku drop comment yako hapo chini. Lakini ili kuendelea kutufuatilia, usiache tu kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.